Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Jukwaa la KTN, ikiwa ni sehemu yetu ya swala nyeti. Tunajadili majukumu ya manaibu wa magavana na uwepo wao katika serikali za kaunti, wapo una manufaa yoyote. Lakini kabla ya kuendelea na huu mjadala, na Bibia Evans anasema mwanangu anakupenda sana, imagine 6 months old, huwa anakuona ukisoma news anacheka. Ah. Nakupenda baby, asante. Na kuna mwingine hapa anasema kwamba ni Francis Ntonjira, anasema naibu wa gavana yafaa apewe kazi ya kusimamia wizara katika serikali za kaunti. Je, hilo linawezekana?
Kusema ukweli, katika katiba yetu ya Kenya kuna yale majukumu ambayo naibu wa gavana ametekelezewa pale, na moja yapo ni kwamba gavana mwenyewe anaweza mtunukia naibu wa gavana kuwa waziri katika ile kaunti, na hilo ni sawa kisheria iko, na pia kuna manaibu kadhaa ambao wanatekeleza hizo jambo katika wizara tofauti tofauti. Kwa hivyo hiyo Ntonjira amesema ni ya ukweli na inawezekana na itatekelezwa.
Wewe binafsi unashikilia wadhifa katika serikali ya kaunti ya Laikipia?
Kwa hivi sasa mimi ni kaimu waziri wa afya, ambapo tunapopata waziri ambaye anaweza tosha hiyo kazi tutamtunuku afanye, lakini najua kuna manaibu kadhaa ambao wako waziri kikamilifu pale katika kaunti kadhaa, na napoongea na wao wananiambia wanaweza hiyo kazi na pia wanaona inafaa.
Kwa hivyo unatekeleza vipi majukumu haya mawili? Ni vigezo gani ambavyo vinazingatiwa wakati nyadhifa hizo zinatolewa na magavana kwa manaibu wao?
Kwa mfano, unajua utakumbuka kwa wakati mrefu katika taifa letu tumekuwa na makamu wa rais ambaye pia amekuwa waziri wa fedha. Kwa hivyo sio jambo ngeni linalofanywa hivyo. La pili, ile katika kutafuta usawa ama kutafuta mawaziri katika baraza la mawaziri katika kaunti, kuna mambo ambayo gavana na naibu wake huwa wanaangalia. Kuna mambo ya kuwa na ujuzi, kuna mambo ya kuwa na usawa, kuna mambo ya kuwa na regional balance, kuna mambo mengi. Na katika kaunti yetu ya Laikipia tunajua ya kwamba tuna nafasi tatu ambazo tujajaza za mawaziri. Moja wapo ni afya, kuna ingine ya elimu na kuna ingine ya serikali za utawala. Kwa hivyo hiyo tunaendelea kujaza hizo nafasi, na kwa hivi sasa ni mimi ndiye kaimu waziri wa afya, na hiyo itaendelea mpaka siku ile tutakuwa na nafasi ya kupata waziri, tumtunukie hiyo kazi aendelee nayo.
Na bado
Na nadhani ukiangalia vile idara ya afya imesonga mbele katika Laikipia, ni dhihirisho kwamba kazi sio lazima. Unajua kazi ya waziri ni kupeana direction na policy. Na kwa hivi sasa nimeona mama mmoja amenitumia SMS ya kusema nashukuru mtoto yake msichana amejifungua mtoto katika maternity pale, imekuwa safi, wodi ni safi, wauguzi wako na ile uhusiano mzuri na kuangalia wagonjwa, na anafurahia. Na huyo ni mkazi wa Laikipia ambaye anashukuru ya kwamba yenyewe anaona kazi inatendwa. Yeah.
Na bado tukiwa katika hili swala, huwa ni vipi ambavyo mmekubaliana kama serikali za kaunti kwamba wewe unatekeleza kazi yako kama naibu gavana, gavana anatekeleza majukumu yake, na kuna wale mawaziri wa kaunti? Ni vipi ambavyo mnakubaliana kwamba isiwe kunafika mahali mtu anasema unaingilia kazi yake? Huwa makubaliano yanawekwa vipi?
Pengine sijakuelewa vizuri, lakini wacha nijaribu.
Ndio, kila mmoja kuna yale majukumu ambayo ametwikwa kuyafanya. Wewe unaweza toka pale uende utekeleze jukumu fulani, mtu aone ni kama unaingilia kazi yake, tuseme ni waziri fulani. Aseme kwamba naam.
Wajua hivi hakuna serikali mbili katika kaunti. Hakuna serikali ya naibu na hakuna serikali ya gavana. Serikali ni moja. Naibu na gavana ama gavana na naibu wanakaa chini, wako na manifesto. Kumbuka vile nilikuelezea pale mwanzoni. Na lazima hii manifesto waitekeleze. Kwa hivyo tunakubaliana kama ni jambo hili, kwa mfano tuseme mambo ya bima ya afya. Tuko na lazima tuhakikishe ya kwamba wana Laikipia wale ama watu wa hiyo kaunti wamejika katika ile bima ya afya. Tutafanya namna hii na mipango iko namna hii. Kunaye ule ofisa wa serikali anatekeleza hayo maneno. Katika ile mazungumzo na ile kukubaliana, kuna ile mambo unasema kwa hii jambo naibu wa gavana wewe endeleza hiyo neno. Kwa hii jambo gavana anafuata hii. Kwa hivyo hakuna pali tunagongana na hakuna pali waziri anasema mimi napewa tuseme kwa mfano direction na watu wawili. Hapana. Maanake hakuna ile order gavana ametoa ambayo ni tofauti na ile naibu atatoa. Na vile vile hakuna ile naibu anaweza toa ambayo ni tofauti na gavana, iwapo kazi wanafanya pamoja. Na hiyo ndio mimi nataka kusisitiza kwa wenzangu. Tulikubaliana katika hii msimu wa ugatuzi ya kwamba manaibu wa gavana lazima wafanye kazi pamoja na magavana ili kaunti zetu Ziweze kwenda mbele.
Na hilo linafanyika, unaweza kutuhakikishia kwamba linafanyika?
Na wewe unaishi hii Kenya na unajua hakuna malumbano. Kwa saa hii hakuna malumbano.
Si lazima wewe yakisikika, huenda yako chini chini.
Hata ile ya chini chini hakuna. Nafikiria ile ilikuwako inajaribu kujionyesha kidogo kidogo, imekuwa watu wamekaa chini wameongea. Na hiyo ndio ile kitu mimi nafurahia. Siku hizi watu wamekuja kugundua ya kwamba tukikaa chini pamoja, tuongee jambo lolote, tunapata suluhu, tunasonga mbele.
Na katika huu mjadala, unajua kile ambacho tunalenga ni kuhakikisha mwananchi anaelewa majukumu yenu ni yepi haswa. Kwa hivyo kama naibu gavana unangoja hadi upewe kazi ama utumwe au uelekezwe mahali na gavana, au unaamkia asubuhi ukienda afisini unaenda kufanya nini haswa? Unajuanga kile ambacho unaenda kufanya?
Wajua tena kuna ile ule mwenye ambaye ako kwa hiyo ofisi, mtu mwenyewe. Huwezi kaa hivyo ati unangojea uambiwe chukua hii kikombe Zubedi upeleke pale, njoo ukae chini. Hapana. Wewe ni kiongozi. Wewe ulitoka pale ukaamka, ukajitoa, ukatafuta kura ukiwa na madhumuni ya kutumikia wananchi. Kwa hivyo kila mtu ana jambo anapoamka asubuhi kwenda kulifanya. Mimi vile nilisema ni ya kwamba kwa mfano tuko na mpango ya kuunda barabara. Na tunajua gavana yeye ana, mimi naamkia kwa mfano sisi kama Laikipia kila wiki sisi tunaangaliana mikutano ile unafanya wewe gavana, ile tunafanya pamoja, wewe naibu naye uko pande hii, mimi niko pande hii. Hiyo kujadiliana ndio inakuwa ya mambo mzuri. Manake gavana ana msaidizi wake, mimi pia na msaidizi wangu. Na hao wasaidizi wote wawili, jambo la kwanza tuliwaelezea ni ya kwamba nyinyi wawili mna kila asubuhi lazima muoneshane ile mambo ambayo gavana anafanya. Kuna mikutano ingine lazima tuwe pamoja ili kusisitiza ambayo mambo tunayofanya. Kwa mfano ile ugeuzi wa mambo ya wafanyakazi wa serikali kuhakikisha ya kwamba watu wametii sheria, watu wamekuwa waangalifu na watu pia wanahudumu wananchi. Hiyo lazima tufanye pamoja ili iwe na uzito. Kuna yale mengine tunasema sasa, kwa mfano mambo hii, wewe naibu nenda ukafanye hii, ama mimi kama gavana na kama yeye gavana namwambia mheshimiwa gavana, mimi kwa hii mambo na kuna mambo tatu nataka kwenda kufanya hapa na pale. Ile kujadiliana, ile vile mimi na tunaweza jadiliana, nani atazima taa, nani atafunga mlango. Si tukitoka sisi wawili ukisema huyu atazima huyu atafunga, itakuwa sasa hamna haja ya kuwa na ule naibu. Na tulisema naibu ndiye mshauri wa kwanza wa gavana.
Kwa hivyo kuna haja ya kuendelea kuwa na hii nafasi katika utawala wa kaunti.
Lazima ikuweko, lazima ikuweko. Na najua sasa hivi katika kaunti ya Nairobi hakuna naibu wa gavana. Na mimi ningependa kumsihi Gavana Sonko ambaye ni kiongozi tunayempenda, anapendwa na Wakenya wote, na mimi simshurutishi lolote, ni ile tu kwa heshima, lakini ni kwamba hebu tuwe na naibu wa gavana. Manake unapoacha hiyo nafasi kuwa hivyo, na najua watu wengine wanaweza sema hata rais wa pili wa Kenya alikaa mwaka moja na nusu bila makamu wa rais, lakini tuwezi sema hiyo ndio ustaarabu.
Si kazi inaendelea pia.
Ile kitu inayofaa ni kujaza ile nafasi ya naibu wa gavana ndio ili wananchi wa kaunti kama ya Nairobi waweze kupata huduma kikamilifu. Na kuambia kazi ya kuongoza kaunti sio kazi chache, ni kazi ngumu ambayo kwa masaa 24, na mimi naweza mkamuuliza gavana Sonko, anaweza kuambia kazi anayofanya kwa masaa 24 pengine analala masaa mawili sasa. Maana hana mtu ambaye anaweza tu amwambie hebu angalia hilo jambo, ninapoangalia jambo lingine. Na unaona kama kaunti ya Nyeri vile mambo yalikuwako pale tulipoanza gavana, mambo ikakuwa ikaenda vibaya. Kama kungekuwa na naibu wa gavana kungekuwa na mambo ingine ambayo tunaita crisis ya constitution. Lakini sasa kulikuwako akaingia kwa hiyo nafasi, naye pia akamteua naibu wake, na najua hata hivi karibuni, unajua ijapokuwa sijaongea na Sonko ama hajaniambia niongee kwa niaba yake, lakini najua hivi karibuni atakuja kumteua naibu, maana hivi ndivyo inafaa.
Na mna nguvu za kisheria za kutia saini kitu chochote, iwe ni uteuzi au kuidhinisha ununuzi wa bidhaa katika kaunti?
Kuna kikatiba kuna yale mambo unaweza tia sahihi. Kuna sawa sawa tu na naibu wa rais. Kuna yale mambo naibu wa rais anaweza tia sahihi. Unakumbuka Wakenya wakumbuka wakati rais alikuwa anachagua baraza lake la mawaziri, watu walipiga makelele ya kwamba kuwa naibu wa rais hakuwa pale na rais, lakini yeye alitokea wazi na akaambia wana Kenya, hiyo ni jukumu ambayo rais ametunukiwa na katiba. Pia kuna yale gavana ametunukiwa na katiba na hauwezi fanya ukiwa naibu wake, na hata katiba inamkataza gavana kumwachia naibu atekeleze hayo. Kwa hivyo kuna yale unayofanya. Kwa mfano baraza la mawaziri la kaunti, mtu anatakiwa kuwe mwenyekiti wa hiyo kikao ni gavana, lakini gavana amekubaliwa na katiba kumwachia Naibu wake aendeleze hiyo kikao na ikuwe ni kikao kamilifu. Lakini kwa mfano naibu wa gavana hawezi mteua waziri wa kaunti, lazima iwe ni gavana. Hiyo ndio katiba imesema.
Na katika hili swala la uteuzi wa mawaziri, tunapoelekea mapumzikoni, Matthews wa Mwendwa anasema mimi ni mkaji wa kaunti 016 Machakos na namjua naibu wa gavana wangu, lakini kwa maoni yangu sioni kazi yoyote ya muhimu wanayofanya. Wanafaa wapewe kazi ya mojawapo ya CECs wa kaunti. Utakuwa ukitueleza kuna haja gani iwapo mnaweza fanya hizo kazi za CECs, kuna haja gani kuendelea kuwa na nafasi za CECs katika kaunti?
Hebu nikuulize, naibu wa rais kwa mfano sasa hivi anaweza kuwa waziri ama anaweza kosa kuwa waziri? Ingekuwa na tofauti gani? Unajua, ninasema hivi, gavana mwenyewe hawezi tosheka kuwa kila pahali, na inahitaji kiongozi ambaye amechaguliwa kwa njia ya kura kuwa pale na anachangia. Kumbuka waziri ni kuteuliwa, appointed, lakini naibu wa gavana na gavana wamechaguliwa wananchi. Wananchi wengi katika uchaguzi uliopita wa mwezi wa 8 waliweza kupea gavana na naibu wake kura kulingana na wale ile timu ya watu wawili. Kwa hivyo kusema ati naibu wa gavana wacha tumalize nafasi ya naibu awe waziri peke yake, naona hapo kama tunakosea kutoelewana ya kwamba wakati ulipoenda kutafuta kura kwa mfano, unajua tukitoa hii nafasi ya naibu wa gavana kwa mfano, tubaki na gavana peke yake, itakuwa sasa kikatiba tumekeuka. Ya pili, gavana anapokuwa hawezi kuwa gavana tena kwa jambo moja ama lingine, itabidi sasa tunarudi pale kufanya by election ambayo ni very expensive, na hizo hela ya kurudia rudia uchaguzi ingekuwa inasaidia mwananchi. Kwa hivyo mimi naonelea hivi mambo mawili. Kazi ya naibu wa gavana iko pale, kumshauri gavana akiwa mshauri wa kwanza, kumsaidia gavana kumwakilisha na kuongeza maneno ya manifesto ya gavana na naibu wake. Ya pili, naibu wa gavana ana jukumu ya kuleta mawaziri pamoja, kuwaongoza, kuwaonyesha vile gavana angetaka mambo yafanywe.
Naam, na kuna mwingine Gatua 4 anasema nilidhania jukumu lao kuu ni kupokea hela kila mwisho wa mwezi na kumfuata mkubwa wake. Mtazamaji, tutakuwa tukipokea jumbe zaidi muda usiokuwa mrefu. Endelea.